Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 13 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu katika Dominika hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 11 na ile aya ya 14 hadi ya 16. Somo la pili linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 6 aya ya 3 hadi ya 4 na ile aya ya 8 hadi ya 11. Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 37 hadi ya 42. Na wazo kuu linalotuongoza katika Dominika hii ni ngumu lakini ndio sera za Ukristo. Ni ngumu lakini ndio sera za Ukristo. Wahenga wanasema ukipenda boga penda na ua lake, ukipenda mvua penda na matope. Yaani ukipenda kitu fulani, ukiamua kufuata kitu fulani, fuata na vile vitu au penda na vile vitu vinavyoambatana navyo. Ndugu zangu, tukipenda Ukristo lazima kupenda na kujitoa sadaka kwa vile vinavyoambatana na Ukristo wenyewe. Sasa ili kuelewa wazo hili ni ngumu, lakini ndio sera za Ukristo, naomba tuangalie masomo yetu vizuri. Tutaweza kuelewa ni sera gani na ni vitu gani ambavyo ni vigumu kwa akili za kibinadamu, lakini ni vitu vya lazima ili kweli tuwe Wakristo halisi na wenye kuonekana tuna msimamo mbele ya watu na mbele ya Mungu. Somo la kwanza kama nilivyosema linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 11 na ile aya ya 14 hadi ya 16. Ni simulizi nzuri sana ya Elisha na familia ya mwanamke tajiri wa Shunemu. Ni mji huu Shunemu uliokuwa katika uwanda mzuri sana wa kilimo. Elisha akiwa na mtumishi wake Gehazi walizoea kupita katika familia ile na kukirimiwa. Kwa ukarimu wa familia ile, kwa mtumishi huyu Elisha na huyu mfuasi wake Gehazi au mtumishi wake Gehazi, Mungu anawakirimia kile ambacho walikuwa wanakitamani. Mungu anawapa tamanio la moyo wao, yaani kupata mtoto wa kiume. Familia hii japo ilikuwa inapitia changamoto, japo ilikuwa inapitia magumu ndani mwao, mateso ya kukosa mtoto, kukosa mrithi. Tunafahamu katika historia ya Wayahudi, hata katika historia za Kiafrika inaumiza kiasi gani kukosa mtoto katika familia, lakini walikuwa bado na moyo wa ukarimu, na kwa ukarimu huo Mungu anawapa neema na baraka kwa kile walichokuwa wanakitamani. Unaweza ukasoma vizuri simulizi hii katika kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 4 aya ya 8 hadi 37. Ndugu zangu, ukarimu kwa watumishi wa Mungu unalipa. Ni ngumu, lakini ndio sera mojawapo ya Ukristo, kuwa mkarimu, hasa ukarimu kwa watumishi wa Mungu. Wengi wamepata baraka, wengi wamepata neema na kujaliwa kile walichokuwa wanakitamani kwa kuwa na moyo wa ukarimu. Walikunjua mioyo yao, walikunjua mikono yao kwa watumishi wa Mungu na Mungu akarudisha neema na fadhila kwao. Unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 15, namna Mungu alivyombariki Ibrahimu kwa sababu alikuwa mkarimu. Ni ngumu, lakini amini usiamini, watumishi wa Mungu wamebeba baraka sana katika maisha yako. Unavyowatazama wewe ni tofauti kabisa na Mungu anavyowatazama. Yawezekana ukawatazama katika akili na muono wa kibinadamu, ila hao unaowaona katika muono wa kibinadamu wamebeba maono, wamebeba maneno, wamebeba mawazo, wamebeba jumbe za Mwenyezi Mungu ambazo Mungu anataka zikufikie au uzisikie. Na ni kwa kuwakarimu wao basi Mungu anakubariki wewe, kwa sababu unafanya yale yaliyo ndani ya moyo wa Mungu, yale mema yaweze kuwafikia wengine zaidi. Na hata katika somo la Injili tunasisitizwa vile vile, Kristo anasema ukimpa mmojawapo wadogo hawa ngaa au angalau kikombe cha maji tu, basi baraka yako haiwezi kupunguka, basi thawabu yako haiwezi kupunguka. Mungu atazidi kukubariki. Tuombe sana neema ya kuwa wakarimu kwa watumishi hawa wa Mungu, kwa sababu wao ni viunganishi kati yetu sisi na Mungu. Wao ni daraja kati yetu sisi na Mungu mwenyewe. Utasoma katika kitabu au waraka kwa Ibrania ile sura ya 5 aya ya 1. Wengi tatizo letu tunaishi na watumishi hawa wa Mungu kwa mazoea tu, kwa sababu tunawafahamu, kwa sababu ni ndugu zetu, kwa sababu ni jamaa zetu, kwa sababu tunatembea nao, tunatoka nao hapa na pale, tunawaangalia kwa jicho la kibinadamu. Ndugu zangu, hawa watu wamejitoa, hawa watu wametoa sadaka maisha yao, hawa watu wanasali, hawa watu wanaomba, si kwa ajili yao, bali ni kwa ajili ya taifa la Mungu, ni kwa ajili yako. Kwa hiyo ni kuombe siku zote, ukiona mtumishi yoyote wa Mungu, kuwa na moyo wa ukarimu kwake, kuwa na moyo wa upendo kwake. Ni kwa kuonyesha moyo wa ukarimu kwake, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya baraka. Sadaka wanazotoa watu hawa ni kubwa, nyingine ambazo hata hazisemekani. Ndugu zangu, hawa ni watu ambao nikwambie kweli, ni watu wanaotoa faraja bila wao kutaraji kufarijiwa. Ni watu wanaosikiliza bila wao kusikilizwa. Ni watu wanaotembelea wagonjwa, wakati mwingine wao wakiugua hakuna wakuja kuwatembelea au kuwapa pole au kuwapa angalau kipande cha chungwa au embe. Ni watu ambao wanatunza siri sana za watu, wanajua mengi sana ya watu, lakini ya kwao yakijulikana hakuna wa kuwatunzia, hakuna wa kuyaweka moyoni, bali yanaenezwa hadharani, yanatangazwa hadharani. Ni watu ambao wanatoa msaada mwingi kwa watu, lakini wao wakipata shida hakuna ambaye anaweza akanyoosha mkono kuwasaidia. Wamejitoa maisha yao wakimtegemea Mungu, wamejitoa maisha yao kama daraja, kama sadaka kwa ajili ya taifa la Mungu, kwa ajili ya kutumika kama vyombo ambavyo Mungu anafikisha ujumbe wake. Tuwe wakarimu kwa watumishi hawa, tuwe wakarimu ndugu zangu, nikuombe ili uweze kupata baraka. Ni ngumu, lakini ndiyo sera mojawapo ya Ukristo, ukarimu. Tumesikia somo la kwanza, watu wanapata baraka, na Injili Kristo anasema thawabu yako haitapunguka kamwe. Ni ngumu, lakini ndiyo sera. Naomba utekeleze sera hiyo. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 6 aya ya 3 mpaka ya 4 na ile aya ya 8 hadi ya 11. Ni somo linaloeleza kwa undani uhusiano wetu na Mungu kwa njia ya ubatizo. Katika ubatizo wetu tunaua utu wa kale na kuvaa utu upya. Tunaua utu wa dhambi na kuvaa umilele. Ndugu zangu, huu uzima wa milele ndio unaotakiwa kuongoza maisha yetu. Hiyo neema tumeipata mimi na wewe tulipobatizwa katika Ukristo na kumkiri Yesu Kristo katika kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ndugu zangu, naomba niwaeleze hapa kitu. Lakini baadhi yetu katika safari hii huwa tunajisahau kwamba tulibatizwa tukaua utu wa kale, tulibatizwa na tukakiri imani, hata wakati mwingine wakati wa kipaimara. Safari ya maisha ikiwa ngumu, huwa tunarudi nyuma katika utu wa kale. Katika majaribu, misukosuko na mawimbi ya maisha, tunasahau huyu tuliyemuungama na kuweka ahadi kama wana wa Israeli. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 6 aya ya 7, kitabu cha nabii Ezekieli ile sura ya 34 aya ya 24 au kitabu cha nabii Yeremia sura ya 30 aya ya 22. Tunasahau kwamba tuliweka ahadi ya kusimama imara katika imani. Tuliweka ahadi ya kuua utu wetu wa kale, na hivyo tunarudi nyuma. Muda mwingine tunasema huyu si Mungu tuliyebatizwa kwa jina lake, pale mitihani ya maisha inapotusonga. Hata kanisa au imani tunakimbia kabisa. Hatujui au tunasahau kwamba ni ngumu, lakini ndiyo sera mojawapo ya Ukristo, kupambana na kushuhudia imani yetu katika mawimbi ya maisha bila kurudi katika utu wetu wa kale ambao tuliua au tuliukana kabisa. Ni ngumu, lakini ndiyo sera ya Ukristo, kuwa viumbe vipya na kumvaa Kristo mwenyewe katika hali zote zile. Na ndio hiki ambacho tunakisikia katika somo la Injili. Ni Injili ya Mathayo ile sura ya 10 aya ya 37 hadi ya 42. Ni Injili ambayo tumeizoea sana, maana habari hizo tunaweza kuzisoma tena katika Injili ya Mathayo ile sura ya 16 aya ya 24 hadi 25, au Injili ya Luka ile sura ya 14 aya ya 26 hadi 27, na baadhi ya vidokezo la msisitizo katika Injili ya Luka sura ya 10 aya ya 16 au Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 44 na ile sura ya 13 aya ya 20. Wengi wanaita gharama za ufuasi. Wengi Injili hii wanaita gharama za ufuasi, au kwa maneno mengine ni injili ngumu, lakini ndio sera za Ukristo. Ni ngumu, lakini ndio sera za Ukristo. Ndugu zangu katika Kristo, niwaombe sana sana, tukiwa na hilo wazo la kwamba ni ngumu lakini ndio sera za Ukristo, naomba tutafakari mawazo madogo makuu mawili. Wazo la kwanza, usiogope kuacha. Usiogope kuacha. Usiogope kuacha. Naomba niwaambie kitu hapa ndugu zangu katika Kristo ili kuweza kuelewa. Ili Mungu akubariki katika safari ya maisha, kuna vitu au watu au mazingira fulani hivi lazima uyaache nyuma. Ni ngumu, lakini ndio sera. Usiogope kuacha. Yaani kuna vitu, tabia, mazingira fulani lazima ujitenge navyo. Unaweza ukakumbuka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 13 aya ya 8 hadi ya 18, lakini vizuri soma kwa makini ile aya ya 14 hadi ya 18. Baraka za Mungu kwa Ibrahimu zinakuja tu mara baada yeye kutengana na Lutu, ndugu yake wa karibu, kila mtu kushika njia yake. Naomba nisisitize hapa kitu kingine ili muweze kuelewa tena. Ili taifa la Israeli lisimame kama taifa chini ya Mungu mmoja, kuna baadhi ya mila, desturi zao za kigeni au za eneo walilokuwa ilibidi kuziacha na kupiga hatua au kuzipiga vita. Kumbuka kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 4 aya ya 15 hadi ya 24. Ni ngumu, lakini ndio ilikuwa sera. Ili kuweza kubarikiwa, ili kuweza kupiga hatua, lazima kuacha vitu fulani. Lakini wadhani ilikuwa ni rahisi? La hasha, haikuwa rahisi. Mambo yalipokuwa magumu, majaribu yalipokuwa magumu, walirudi nyuma. Hata wafalme walirudi nyuma kabisa, wengine walienda paka kwenye matambiko. Unasoma kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 28 aya ya 4 hadi ya 25. Leo katika Injili, kwa nini nasema hivi? Tumesikia Kristu anasema, ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, ampendaye mwana au binti hanistahili. Baba au mama ni watu muhimu sana katika maisha, au ni vitu vile ambavyo ni muhimu sana ambavyo unasema siwezi kuviacha, lazima uvikumbatie. Ni mizizi yako ni utambulisho wako wa kuzaliwa. Mwana au binti ni muunganiko wako wa damu. Ni ngumu sana, narudia tena, ni ngumu sana, lakini ndio sera. Si rahisi, si rahisi kuachana navyo, si rahisi kutengana navyo, lakini Kristo anasema leo viache. Kristo anasema leo vitenge. Yaani kuwa na kipaumbele, kipi cha muhimu, kipi cha kushikilia, kipi cha kufuata kati yake yeye na hivi vitu vya ulimwengu huu vinavyopita. Naomba niwaambie ni ngumu, lakini ndiyo sera, kwa sababu nikitaja jina la baba yangu una uwezo wa kujua mila, desturi na matamaduni zangu. Ukitaja binti au mwana, una uwezo wa kueleza hata historia yangu. Lakini Kristu anasema leo, acha, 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 usiogope kuacha. Kristu anasisitiza sana kuacha. Iko hivi, kumfuasa Yesu Kristu ni kukubali kuacha nyuma vyote hivyo vilivyo vyako na kumfuata yeye aliye asili ya kila kitu au aliye nguvu ya kila kitu. Kuacha kiburi, kuacha tabia, kuacha urafiki, kuacha mali, kuacha kazi, vyote ambavyo vinakurudisha nyuma au vinakuweka mbali na Yesu Kristo mwenyewe. Ndugu zangu, ni ngumu sana nasema hivi kwa sababu Ukristo wetu tunaufahamu, hasa wakati wa majaribu. Ni ngumu sana. Wakati wa majaribu huwa tunarudi nyuma, tunamkimbia huyu Yesu Kristo mwenyewe. Mfano, ndugu mmoja alikuja kunitembelea siku moja, alikuwa amevaa ilizi na rozari. Nikamuuliza, vipi ndugu yangu, mbona umevaa hivi? Akasema, hizi zote ni silaha, inategemea adui anakuja vipi. Nikamuuliza, ndugu yangu, vipi anakujaje? Akasema, akija kiroho basi napambana naye kwa kutumia rozari, akija kigizagiza kidunia basi ilizi inapambana naye. Nikasema, ndugu yangu, huu ndio Kristo namna gani? Akasema, Father, wewe hujui tu, huu ndio Kristo wa sasa hivi. Wakristo wengi tuko hivi. Na ni kweli, nikatafakari nikasema ni kweli, Wakristo wengi yawezekana tupo kanisani, lakini tunatembea na ilizi, matambiko au chale. Tunarudi tena nyuma, tunaamini katika vitu hivi, hatujajikana au hatujajitoa kwa Yesu Kristo mwenyewe wazima wazima. Tunaamini katika uchawi, uganga na ushirikina. Tunafanya matambiko, kukaa na udongo wa kaburi, jiwe la kimila katika nyumba zetu au biashara zetu. Tunaamini mbele ya Mungu wetu, lakini mambo yakiwa mazuri ndio tunabaki na imani, ila mitihani ya maisha ikitusonga tunarudi nyuma katika mila na desturi zilizo kinyume kabisa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naomba niwaeleze, roho ya mizimu, matambiko haiwezi kuacha familia zetu au koo zetu hadi pale tutakapofanya uamuzi wa kuacha kuita mizimu au kuifuata katika matambiko na kumwaga damu. Tusipojua kuwa kwa ubatizo wetu tumekuwa viumbe vipya na kumvaa Kristo mwenyewe, tutateseka sana sana. Niwaombe leo kuacha chochote kile ambacho kinaenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Acha kuabudu, kuendekeza, kutegemea au kutishwa na vile ambavyo havina nguvu mbele ya Mungu. Usiogope kuacha, usiogope kuacha. Ni ngumu, lakini ndiyo sera ya Ukristo. Wazo dogo la pili, mwambie jirani yako, ogopa injili nyepesi. Ogopa injili nyepesi. Naomba niwaambie kitu hiki. Asilimia kubwa ya Wakristo tunapenda vitu vyepesi vyepesi hivi. Siku moja nilienda kumtembelea rafiki yangu, alikuwa ametoka katika mkutano mmoja wa kampeni. Nikamuuliza umetoka kusikiliza nini? Akasema nimetoka kusikiliza sera za chama fulani. Nikamuuliza zilikuwa zinasemaje? Akasema wanasema watafanya mambo makubwa sana. Watajenga barabara, shule, mikopo kwa wamama, bima za afya, matundu ya vyoo, elimu bure. Wanasema nichagueni mimi, nichagueni mimi. Akaeleza sera nyingi sana za wagombea mbalimbali. Nikamwambia kwa hiyo unaamini katika sera? Akasema ndio itatekelezeka. Nikamwambia hizo ni sera nyepesi sana. Na ndio hizo zinafanya watu wengi tunavutika, tunaenda kusikiliza sera nyepesi. Ni kawaida ya wanadamu tunapenda vitu vyepesi vyepesi. Akasema father, kweli? Nikamwambia ndio. Kuna sera nyepesi ambazo zinatuvutia, lakini kiuhalisia sizo, lakini ndio tunafuata vitu kama hivyo. Akasema kanisani vipi? Nikasema hata kanisani Wakristo wengi sana tunapenda sera nyepesi. Utasikia sehemu kuna mkutano mkubwa wa Injili, leteni wagonjwa, tunavunja laana za ukoo, leteni udongo, chumvi na nguo, pokeeni vitambaa, pokeeni mafuta, pokeeni. Kama una kazi njoo, kama hujaoa au kuolewa njoo, unasumbuliwa na ndoto mbaya, majini, machawi, kila kitu, njoo, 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 pokee muujiza wako. Viwete watatembea, vipofu wataona, leteni wagonjwa. Huko anajua wako hospitalini, lakini wanasema leteni. Haya ndio mambo ambayo huwa tunapenda kuyasikia. Huyu ndio Yesu ambaye tunapenda kumfuata, Yesu aliyeshuka msalabani, yaani Yesu wa uongo uongo hivi. Hatupendi msalaba, hatupendi mateso na adha za ufuasi, hatupendi kabisa kabisa. Hii injili ya leo tukisoma huwa tunaweza tukairuka. Naomba niwaambie kitu, Ukristo una sera zake, Ukristo una gharama zake, Ukristo una masharti yake, na sharti mojawapo ni kuchukua msalaba na kufuata Yesu Kristo. La sivyo ustahili wewe mbele ya Mungu na mbele ya Kristo, ustahili kuwa Mkristo. Maneno ya Yesu aliyoyaongea katika injili ya leo yana ukweli unaoshtua sana. Yesu hakuwaonga wafuasi wake ili wamfuate, hakuwadanganya wafuasi wake ili wamfuate, hakuwaahidi wafuasi wake maisha ya mteremko na rahisi ili kuwavuta kwake, ili wavutiwe naye. Aliwaeleza ukweli kabisa juu ya msalaba, juu ya ushindi kupitia mateso. Na hii ndiyo sifa za viongozi wakubwa sana mashuhuri duniani, Dr. Winston Churchill na wa Uingereza na Jenerali Garibaldi wa Italia. Na viongozi mashuhuri wakubwa sana ni kueleza ukweli hata kama ni mchungu, kueleza sera hata kama hazitakiwi au hazipendezi katika masikio ya wale wanaofuata. Yesu hakuja kufanya maisha rahisi, bali watu watukuke wapate utakatifu kwa kuchukua misalaba yao na kumfuata. Mitume walilijua hilo, nasi yatupasa kulijua hilo. Paulo na Barnaba walieleza hivi, waliambia wafuasi wao kwa kuwatia moyo na kuhakikishia kwamba wasimame katika imani. Walisema yatupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa kupitia masumbufu mengi na taabu nyingi. Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 22. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya 14 inasema hawa ndio wale waliotoka katika dhiki kuu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo ile sura ya 22 aya ya 14 inasema wamebarikiwa hawa waliosha damu zao katika damu ya mwana kondoo. Naomba niwaambie Wakristo wenzangu, msalaba, mahangaiko, mateso, magonjwa, maneno ya watu, mapambano ya maisha si ishara ya kifo, bali ni ishara kwamba uko hai. Wasio na mahangaiko, wasio na mateso, wasio na misalaba wamelala makaburini. Naomba niwaambie ndugu zangu, niwaulize, ni mbegu gani ya mti ambayo inachipua na kuwa mti mkubwa bila kuzikwa? Haipo. Mapambano unayopitia sasa ni ishara kuwa Mungu anachipusha kitu kikubwa ndani mwako, matunda ambayo unaweza kuyafaidi wewe au kizazi chako. Ni kama mbegu katika udongo ambayo inapambana kupasua ardhi. Hayo yote ndugu zangu yanafanyika katika giza, lakini mbele ya Mungu kuna kitu ambacho kiko juu zaidi na chema kinakuja mbele yako. Uchafu wa udongo, maneno, kejeli, majungu, vitisho kazini, kwenye biashara, mapambano ya kulea watoto, uvumilivu unaoonyesha ni rutuba kwa mti wako wa mafanikio yako ya baadaye. Usife moyo wala usikate tamaa wala usirudi nyuma. Ni ngumu, lakini ndio sera za Ukristo. Kwa wale ambao wanapambana kulea watoto, ambao wanalia katika familia, niwaulize, kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unajaribu kuona kwamba mambo hayataenda vizuri? Hivi ni kweli umesahau sadaka walizotoa wazazi wetu katika kutulea sisi, baba na mama, au kama yoyote ule, au wawili waliojitoa sadaka? Umesahau? Hapana. Hivi ni kweli haukumbuki mateso na mahangaiko yao walioyapitia wakati wa malezi yetu? Hapana. Wakati fulani mama zetu walilia, ila tulipouliza mama vipi, alisema hakuna shida mwanangu, huku akitabasamu. Umesahau, alijifuta machozi, mwanangu hakuna shida. Lakini unajua mama alikuwa anapitia magumu, baba alikuwa anapitia magumu, alipambana kwa ajili yetu. Sasa kwa nini tufikiri kwamba tunahangaika sasa? Kwa nini tufikiri kwamba tunaowabeba hawa hatatusaidia, mambo hayatabadilika? Hapana, tusife moyo. Msalaba sio ishara ya kuvunja moyo, bali ni matumaini. Sio ishara ya kushindwa, bali ni ishara ya ushindi, alisema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tusichoke kubeba misalaba, tusichoke na mapambano haya na tukajikuta tunakimbilia katika injili nyepesi. Hapana, naomba niwaulize na niwakumbushe tunachokisoma katika kituo cha pili cha njia ya msalaba. Huwa tunasali vizuri sana, tunasema e Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu, Tunataja hii misalaba: jirani zangu, wenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha, wajibu wangu kwa Mungu na kwa umma na kwa kanisa. Tunasema hayo yote ni misalaba. Tunasali sana mbele ya Mungu, unipe ukarimu wako e Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vema. Kwa nini tunasahau hicho kitu? Kwa nini hatukumbuki hicho kitu? Ni kuombe katika yote, kumbuka kituo hiki, Yesu anapokea msalaba, nasi tupokee msalaba kama Yesu Kristo kwa ukarimu, kwa moyo huu kwamba tukiamini mambo yatabadilika, kwamba tukiamini msalaba si ishara ya kushindwa, bali ni ishara ya ushindi. Niwaombe sana uamini, ukibeba msalaba wako vizuri, ipo siku msalaba utakubeba. Ukibeba jirani zako vizuri, ipo siku majirani zako hawa watakubeba. Ukibeba mke wako vizuri, ipo siku mke wako atakubeba. Ukibeba mme wako vizuri, ipo siku mme wako atakubeba. Ukibeba watoto wako vizuri, ipo siku watoto wako watakubeba. Ukibeba wafanyakazi wenzako ofisini vizuri, ipo siku wafanyakazi hao watakubeba. Ukibeba yote magumu, ipo siku utaona matunda yake. Usikate tamaa wala kuvunjika moyo na mitihani unayopitia leo. Amini, aliyekutangulia Kalivari na kushinda mauti hatokuacha Kalivari uteseke, bali Pasaka yako iko karibu nawe. Mtazame yeye na muombe yeye. Nikuombee leo, huyu Yesu Kristo unayemfuata akubariki leo wewe na familia yako, abariki ndoto zako na matarajio yako, awe mabega yako katika safari yako ya maisha. Yeye aliyekupa msalaba huu hakika amekupa vile vile mabega yenye nguvu ya kuhimili msalaba huu. Yeye mwenyewe akuongoze katika safari yako hii unayopitia. Yamkini unapitia msalaba wa magonjwa, msalaba wa familia, msalaba wa watoto, msalaba wa kutafuta kazi, msalaba wa kuona giza katika maisha yako. Yesu Kristo mwenyewe akuongoze na akubariki siku zote, aongoze maisha yako, nawe usiishie Kalivari tu, bali uione Pasaka ukiwa hai, nawe ufurahi na kumtukuza yeye milele na milele. Amina. Ni ngumu, lakini ndio sera za Ukristo. Usisahau sera hiyo, ili Mungu azidi kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie Dominika njema yenye baraka kwa kila mmoja wetu.